Yes bwana. Wanaitidasi ni Simba Nyikani, mzee wa kung'ata na kupuleza, handsome boy, sio matunzo na masenso na mapenzi na miapa ni kwaya. Naomba subscribe, comment na kulike chini kupenda Relax TV mwanangu. Leo kwenye jamvi la umbea, yale maneno maneno ya mitandaoni na porojo porojo zimekuja kuwa shauti kwenu mwanangu. Unamjua wewe? Omar, unamjua Omari mwanangu? Omari ameuzidishia umma kwamba anampenda mlimbwende mmoja wa mama ambaye ana trendi sana duniani au mitandaoni. Namzungumzia watu wa zamani kumjua. Oya, namzungumzia Marioo mwanangu. Marioo ameacha gumzo kubwa sana baada ya kupata mtoto na Paula. Paula ni binti ambaye mlimbwende na amezua gumzo kubwa sana duniani na nasema mitandaoni kwa sababu ameshauti vitu vingi sana mitandaoni pia, na mimi nikasema huyo binti lazima nipite naye, nishare naye, afu nizungumze na wewe ambao unasikia time hii. Paula ameonyesha upendo wa dhati kabisa kwa Omari au Marioo. Jamani, jina halisi anaitwa Omar. Marioo jina lake halisi anaitwa Omar, ndio maana napenda kumuita Omar. Omari pia amedhihirisha upendo wa dhati kwa Paula baada ya kupata mtoto wao. Pia Paula aliulizwa swali moja pale Clouds, aliulizwa kwamba kitu gani ambacho unahitaji kukifanyike kwa haraka, akajibu kiwepesi sana, akawaambia bwana, ndoa. Paula apo tayari, yani yupo tayari kuolewa hata sasa hivi, na amedhihirisha upendo wa dhati kabisa kwa maana mpenda bwana Omar. Omar namzungumzia Marioo, na upendo wao ni upendo usiofichika. Na nakukumbusha nyuma kidogo, siku ilikuwa happy birthday ya Paula na Omar aliandaa surprise kubwa sana. Ujue nilichogundua, ujue mapenzi sio pesa. Ujue nilichogundua, ujue mapenzi sio ujitoe mabavu sana. Kunaweza kufanya kitu kidogo kikawa kikubwa sana kwa mke wako. Ndio kitu ambacho amedhihirisha Omari. Ukizungumzia kwamba Omari amefanya kitu gani, ni siku ambayo kwenye birthday ya Paula, siku ambayo walishauti watu wengi sana na walijaa pale kwenye ukumbi. Alafu Omari alimwambia mrembo kwamba hana gari, hana nyumba, hana chochote, ila anampenda tu yeye. Alimwimbia nyimbo ambayo ilitrend mitandaoni mwote, na wao watu waliosikia au mashabiki wa Omar wakadedicate kwa wapenzi wao. Nizungumze ukweli mwanangu, mwambie mkweli mpenzi wako ambao unampenda, mwambie mwanangu, we sawa tunapendana, lakini ujue mimi sina nyumba, mimi sina gari, sina kitu, kachala natafuta jua kali, lakini kitu kimoja tu kwamba wewe ndo mwanamke ambaye ninayekupenda katika maisha yangu, wewe ndo mwanamke wa ndoto yangu, wewe ndo my future wife mama. Kwa hiyo nakuhitaji muda wowote uwe na mimi. Nikiwa nacho nivumilie, nikiwa sina nivumilie, nikikosa nivumilie, nikipata pia tufurahi pamoja, tulibata pamoja. Ujue maneno matamu unaweza kufanya mke wako akasema yes, huyu ndo mwanaume wa kweli ambaye anajitoa kusema ukweli, kuliko unajimofai una miela una nini, kumbe mwisho wa siku hata sehemu ya kulala huna. Mwisho wa siku unaambia bwana, mimi nina mimba yako, nataka niishi na wewe, afu kwa kumpeleka unakuwa huna, unakuwa umemharibia mtu maisha yake. Alitengeneza malengo mba nimepona doni, nipo mtu mwenye pesa zake naweza nikamzalia sehemu yoyote, alafu maisha yakawa vyede kabisa. Hivi ametudhihirishia Marioo. Jamani, nimezungumza mengi sana kwa sababu Marioo. Marioo ni mtu ambaye amedhihirisha wasanii tunataka tuishi hivi kwenye upendo. Upendo sio eti kwa sababu wewe star ukachukua tu nafasi ya kuwachezea mabinti wa watu. No. No, haina maana hiyo. Unaweza kawa star afu ukampenda mke wako ile kinaga ubaga. Pia mke ameonyesha ile love kwamba anampenda sana Omar au Marioo kwa jinsi tulivyomzoea kwa umaarufu wake. Anaitwa Omar, ila kwa wewe ambao umemzoea Marioo. Anaonyesha Paula anaonyesha anampenda sana bwana Omar, na mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika suala lao la kumaliza stress za ndoa. Paula maana ameomba bwana kitu ambacho nawishi afanyiwe kwa wakati huo ambao hapa ana mtoto na kitu ambacho anatamani afanyiwe katika maisha yake na bwana Omar au Marioo.
Ni kumuoa au kufanya hitimisho ama kufanya kudra za Mwenyezi Mungu, yani kutimisha ndoa. Ujue ndoa inamfanya mwanamke athaminiwe. Kuongeza thamani ya mwanamke ni kuolewa. Ukimwona mke kaolewa, amepandishwa thamani na mtu anayempenda. Hata wewe mwanangu unakimpenda demu wako, sijui ukutana naye vichochoroni, haimaanishi ndio unampenda. No. Sijui unaona unadanga naye, umembaisha kodi nzuri, si umempa milioni 10, haimaanishi kwamba unampenda. Upendo kweli, muoe, mpe heshima kwao, mpe heshima kwa wazazi wake. Maana yake unapompa heshima mwanamke kwa wazazi wake, anakuwa na thamani kubwa sana. Hivi ndio inavyodhihirisha mapenzi ya kweli. Marioo, ni sauti kwako, kwa sababu umejua kuchagua. Ni mwanamke mzuri, mwanamke ana mapozi, mwanamke ana hekima, mwanamke ana upole, anadhihirisha ana kiaibu fulani cha mapenzi. Ujue mwanamke kwanza aibu. Kwa wanawake wa Dar es Salaam sasa hivi wametolewa haya tu. Kwa sisi Waislamu wanakwambiaje? Mwenyezi Mungu alikwambia mwanamke ambaye atazidisha wanaume zaidi ya wanne basi anamtoa haya. Yaani mwanamke akitembea na mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu, akifikisha wa nne, maana yake Mwenyezi Mungu anamtoa haya, maana yake anakuwa hana aibu. Haoni hasara kumtongoza mwanaume, haoni hasara kutembea utupu, haoni hasara kutukana mbele za watu. Lakini Mwenyezi Mungu wanawake kwamba asili kubwa sana, kawaumbia kwamba kutukana mbele za watu kwa mwanamke amemuumba na haya, hawezi. Mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu bado amempa haya yake. Mwenyezi Mungu mtu aliyempa haya hawezi kutembea akiwa na kinguo kifupi. Ukimwona mwanamke anatembea na vinguo vifupi barabarani, ujue kashazidisha zaidi ya wanaume wanne. Yaani kashapitiliza kwenye ile destiny ya Mungu alimpangia. Kwa sababu mwanamke anaweza kumwambia ameambiwa akiolewa ndio afanye tendo la ndoa. Lakini unapozidisha na wanaume zaidi ya wanne, unakuwa umetoka katika point ya Mwenyezi Mungu anakutoa haya. Okay. Marioo bwana, Paula amekuomba swala la ndoa, na sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi utimize wajibu wa ndoa. Mi bwana nimempenda Paula, ana kiaibu fulani sana kizuri sana, na ndio heshima ya mwanamke ambaye anatakiwa awe na kiaibu. Alipoulizwa unatamani kitu gani ufanyiwe na Marioo, alijibu tu shoti, ndoa. Angalii umaarufu mama yake Kajala, angalii nini, anaangalia nampenda Marioo, nampenda Omari, nampenda na anapenda familia yangu. Paula alijibu anahitaji ndoa. Mimi Dazen Kinsimba nyikani, mzee kung'ata na kupoleza, handsome boy kabisa, sio na matunzo, sura masemene, sura mapenzi. Mimi hapa ni kwa hewa. Ndugu yangu kwenye comment, nenda hapo comment chochote kuhusu je, Marioo anastahili kumuoa Paula kwa alipofikia? Je, Paula anaomba ndoa, je, Marioo amuoe? We comment hapo chini alafu tushare pamoja mwanangu. Namba yangu ya simu ya WhatsApp 0685 100 158. Nakupenda sana Ranseke.